Kaja nikajiingiza kwenye mambo ya uhuni ambao wako shwaini. Ndio nikaja nikapatikana na hatia nikafungwa miaka 60. Nilifungwa kesi mbili tofauti. Nilifungwa robbery ya kwanza ilikuwa ni armed robbery miaka 30, ya pili miaka 30. Lakini ya kwanza kwa sababu sikuwekewa mambo ya silaha ikaja ikaniachia. Sasa nilipoingia gerezani nikakubaliana na hali halisi. Nikaona sasa jinsi ya kutoka tena hapa hakuna. Kwa hiyo ilichobaki ni kukubaliana na hali halisi, nikaanza kujisomea. Kwa sababu kwa kweli kipindi kile mazingira yalikuwa ni magumu, lakini kwa sababu mimi niliingia nikiwa mlemavu wa mkono, ilibidi nisiende gerezani, nisiende kwenye mashamba nje kutoka. Kwa hiyo nikaa pale ni kama mtu ambaye ni nafanya kazi kidogo. Nikatumia ile fursa kusoma. Nikaanza kusoma sheria, kusoma sheria mpaka nikawa tena mimi nimefikia kiwango cha kuweza kuandikia wenzangu. Nikaendelea hata nilipohamishwa kutoka gereza la Arusha kwenda Maweni, nilipopokelewa kule nikawa naandikia wenzangu. Nikatoka, nilipotoka gerezani nikuta kweli familia imeparangana. Mama hajiwezi nini, mtoto ndo hivyo amekosa elimu. Kwa hiyo nikakubali tu kwa sababu mwenzangu amenisubiri, ikabidi tuungane. Tukaungana tukawa kitu kimoja, letu likawa limoja. Ndio maana tukaweza kushika, tukafika mpaka hapa tulipofika. Kwa sababu kazi ya sheria nisingeweza tena kuifanya kama nilivyokuwa naifanya gerezani, kwa sababu nilikuwa sina kibali. Tukaanza kujishughulisha na mama kwa biashara mbalimbali, kilimo hichi, mara kitu kinakata, mara kilimo, tukakaa, tukaanza kukubali. Mtaji ndio tatizo, na jamii, asilimia kubwa ya jamii haituamini. Hasa inabaki tu ni jukumu la serikali kutushika mkono.
Kwa sasa jamii inayokuzunguka na unayofanya nayo shughuli hizi za kilimo na shughuli zingine inakuchukuliaje hasa?
Imekuwa kama ndo kwamba watu wanataka ushauri kwangu, mzee Pachanga hivi na hivi, kila kitu nakuwa nategemewa mimi. Kila kitu ni kama msimamizi, hata kule na kulima watu wameshanikubali, na kwa sababu kwenye jamii yetu ya Kiafrika ukishakuwa na uwezo watu wanakukubali.
Mama, ilikuwa ni ngumu ama rahisi kwako kiasi gani wakati unapokea taarifa za mumeo kufungwa kifungo cha miaka 60 gerezani huku wewe ukiwa mjamzito?
Ilikuwa sio kazi rahisi kukubaliana na hali, ilikuwa ni ngumu. Alafu isitoshe nilikuwa mjamzito wakati anahukumiwa siku hiyo, nilikuwa mjamzito wa miezi 5. Kwa ameenda jela ameniacha mjamzito, ndio hivyo nikawa nahangaika mwenyewe mpaka nilipojifungua, nikawa sina mwelekeo wowote, ikabidi nirudi kwanza nyumbani kwa wazazi. Nikakaa huko nikamlea mtoto, nahangaika hivyo hivyo, nafanya vibarua, shughuli yoyote nafanya ili niweze kuishi na mtoto wangu. Nikiwa namsubiria kama atatoka. Ndio hivyo ikajalia akatoka, kaja kamkuta mtoto ameshakuwa mtu mzima tayari.
Ni pale changamoto inapogeuka kuwa fursa. Sasa familia ya mzee Richard Pachanga aliyekuwa mfungwa akitumikia kifungo cha miaka 30 gerezani inaendelea. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiwa hapa Arusha.